Sana. Asante sana Mheshimiwa Farouk. Na mjafurahi vile Farouk anataka. Ngumagiro ngereji anan makichamdo ngole. Kichamdo kewarir ak kerabach. Kichamdo keoren. Oren agenge kokas chitugul kole mi biik koroni rani. Yangu ni machache sana. Kwanza ni kutambua ndugu yetu Farouk. Tumepatia title Sir Farouk kwa sababu ya kazi ambayo anafanya, kiongozi ya walio wengi bungeni Ichung'wa, kumbe alizaliwa humuhumu, anaongea Kikalenjin. Viongozi wengine wote, waheshimiwa wajumbe, deputy governor wa hapa, waheshimiwa MCAs, mhubiri wetu ya siku ya leo, mahali mhubiri tulikutana naye zamani tukifanya evangelism, hatukuwa tumegraduate, mahali umefika. Pia wote ambao tumekuja, wanakwaya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunyoshe mkono namna hii, Bwana asifiwe. ACK ukisema Bwana asifiwe, unasema asifiwe Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe. Na nimeona hapa watu ya AIC, wale watu yangu huru wa Yesu. Alafu nimeona watu ya SDA wako hapa, mjambo wasafiri wa mbinguni. Alafu ya Catholic juzi tunashukuru Mungu amepata pope mpya, wanasema tumsifu Yesu Kristo. Alafu watu ya Pentecost wako hapa, semeni haleluya. Bas, salamu kutoka Uasin Gishu. Nimekuja hapa kwa mwaliko ya ndugu yangu Farouk na ndugu yangu Kitur, ambao wananiambia leo mtakuwa hapa kwa changisho ya makanisa tofauti, na nikasema natoa yangu pia. Hata mimi wakati mtatoa ushuhuda ya wale watu ambao walijenga makanisa, pia mimi nikuwepo. Hamukuacha Uasin Gishu nyuma. Na mimi najua gavana wetu hapa hayuko karibu, naibu ya gavana hako, lakini kwa sababu sisi magavana ya Nandi na Uasin Gishu yote pamoja na Elgeyo Marakwet na Norep, wakati tuko na kazi tunakuja kusaidiana, na nimekuja hapa leo kusimama na nyinyi. Ya pili, nataka nishukuru sana mhubiri. Ulipohubiri ukasema kuna ile kitu naweza ku give up. When I was in high school nikaingia Christian Union. Na Christian Union tulikuwa kuna wakati ya kwenda rallies, and the only ticket ungetumia kwenda rally ni kuingia kwa kwaya ili wewe upate nafasi ya kwenda kwa the next school for rallies. Na yangu nilipoingia siku hiyo lazima uingie kwa kwaya, na sauti yangu hata vile mnasikia saa hizi si sauti ya kuingia kwaya. Na nikapofika huko nikapata kwamba siku qualify. Sasa hiyo choir master ananiambia, wewe imba peke yako tusikie, na nikaona roho yangu ilikuwa chini sana, lakini I never gave up. Na leo ningali napenda Yesu mpaka leo. Kwa sababu ya saa leo nataka niseme tunataka kushukuru sana Rais Daktari William Samoei Ruto kwa sababu ya mambo ya IEBC. Mambo ya IEBC imechelewa sana, na ingewezekana ingekuwa imeshawekwa tangu mwaka jana ili kazi iende mbele. Kule kwangu naibu yangu ya governor amekuwa MCA, na tangu nimchague akuwe naibu yangu, hiyo wadi yake imekosa representation. Na tunasema mambo ya IEBC ifanyike haraka sana, ili sisi wale ambao hawana representation wapate pia kupata nafasi ya kuongozwa. Na nataka nishukuru sana, for the first time hii serikali ya William Ruto ni serikali ya kujali wale watu ambao ni wachache kwa area hii, lakini ni watu wa maana. Ati sasa mtu anakasirika ati yule amekuwa chairman ama amekuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kupigwa msasa ni Turkana. Kwani Turkana walikosea nini Mungu? Turkana walikosea nini nani? Turkana ni cradle ya humanity or human cradle. Nataka niseme kwamba kama jamii ya Rift Valley na jamii ya Wakenya wote tunatambua kila kabila ama kila community, kila jamii lazima wakuwe represented kwa uongozi wa Kenya. Nataka nishukuru tena hii debate inaendelea saa hizi ya kwamba hata mambo ya rasilimali tunagawa ikuwe sawa. Sisi Council of Governors tunasema ile yetu ikuje, kwa sababu mimi na hawa ma MCAs ni wale watu tunakaa chini kabisa na raia.
Asubuhi kuna mtu anahitaji fees, asubuhi kuna mtu anahitaji kusaidika, na tumesema ile yetu ambayo tumeomba, kwa sababu imeweka kwa sheria, iongezwe kidogo. Hata waheshimiwa wajumbe wao pia na ile NG CDF yao ni vizuri iwekwe sheria ili wapate nafasi ya kufanyia watu Kenya kazi, kwa sababu bila hiyo ni ngumu kutembea area hii. Na mimi nataka niseme hivi kwamba hiyo public participation ya juzi itusaidie. Huyu mama rep, huyu women rep pia naye ako na special needs kwa special people, anahitaji pesa ya kufanya kazi yake. Huyu senator huyu ambaye anafanya oversight pia akuwe na kitu pia ya kusukuma kazi yake, lakini kwa hizo pesa zote nyingi ikuje kwa governor na deputy governor na ma MCAs, kwa sababu tuko reserve, tunafanya kazi, mambo ya daraja, mambo ya barabara, mambo ya nini, sisi tukue pale. Mpaka hapo nataka niseme big up ka makitinye president age nekikonyo style nekonyo ngole biik ngwa kaa chichi komoche kwa ano ara kile kiwe kwa ano kamoche ale ngot komakwo ii ngwo kowendot Kenya kwai maendeleo. Koto kakele wis kole bas ara makawe Rift Valley, makawe Western, makawe ano, lakini sosisiono kisose president ko amu kokonai biik kole ni lumdo boisionik chemakiteleli amakitutun koroni. So kimeche kesochi president. Kale ongesochi president. Kalya kiong biik alak komakilen they should go. Lakini king'et arap Moi kele Moi must go. Koit Kibaki kosis emet. Koit no kowendi Uhuru kosis emet. Ndap koit arap Ruto kele Ruto must go. Kimeche kele bicha kokenang bwana amami ole kebendi. Ile kwa go kwa ano chito. Kenyisiek 2 ichege tomo sisitu situn komwa ne ngulibo mwisho. Akobwati ole president kimwe saburionik kale ikitishani notok kaplelachindet nebo bindanyu notok makitwoe. Kongoi mising, ngoberurok Jehova.
Bas korok Mheshimiwa Governor nebo Uasin Gishu nekamu.